Aladdin na Zulia la Miujiza. Hapo zamani za kale kulipata kuwepo na kijana mdogo, jina lake aliitwa Aladdin. Aladdin aliishi porini katika kijumba kidogo. Alifanya hivyo kwa kuwa yeye hakuweza kumudu gharama za kuweza kuishi mjini, kwa kuwa yeye alikuwa na fedha, hivyo alikuwa maskini. Ndani kwake alimiliki mkeka mmoja na mito miwili, kisha chungu kimoja alichotumia kupika chakula chake na kijiko kidogo tu. Mimi Aladdin nimechoka kuishi maisha ya ukabwera. Inafaa na mimi niweze kumpata mke sasa. Toka nikiwa mdogo niliwaza kumuoa mwanamfalme wa nchi hii. Sijui inawezekana? Japo sio jambo rahisi. Ni rahisi kutamka, lakini kutenda ipo shughuli. Natamani sana kumuoa mwanamfalme. Bila shaka hapo nitakuwa nimetimiza hitajio la moyo wangu nililokuwa nikilifikiri na kuliwaza kwa muda mrefu tokea nikiwa bado mdogo. Mimi Aladdin hakika nitamudu kumuoa mwanamfalme pamoja na umaskini wangu. Aladdin siku hiyo hakuweza kupata usingizi kabisa, kwa kuwa kichwa chake kilimwaza mwanamfalme. Mwanamfalme aliishi katika jengo la kifahari lililokuwa limesheheni kila aina ya pambo, na mwanamfalme alipata huduma yoyote aliyohitaji. Binti yule alikuwa ni mrembo kweli kweli, hakuna mtu yoyote aliyomfikia kwa uzuri wake. Mimi ni binti wa kifalme, nimekulia katika ufalme huu. Kila kitu nachokitaka nakipata. Bali tu nachokihitaji ni furaha zaidi, kwa maana nataka nimpate mwanaume mwema. Hata kama ni fukara, mimi nitaridhika naye, kwa kuwa ufalme wetu huko na mali nyingi, hivyo yafaa kuweza kuwatosha kuwalisha wanangu pamoja na mume wangu. Lakini kikubwa tu ni furaha, na mwanaume mwenyewe nayemuhitaji katika ufalme huu ni yule atakayekuwa na maajabu, mwenye maono ya kuweza kutazama mbali, mwenye hekima na mstaarabu, mwenye tabia nzuri, atakayenifaa katika siku zangu zote za usoni. Siku moja, Aladdin alitoka nyumbani kwake na kuelekea huko mwituni kwenda kuchanja kuni. Lakini ajabu iliyoje, Njiani alikutana na taa kongwe, taa iliyokuwa ya zamani kweli kweli, na ndani mwa taa ile liliishi jini lililoishi mle kwa muda mrefu. Aladini alihamaki sana kuliona jini lile.
Aladdin, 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 nafahamu shida yako. Nimekuita mara tatu. Hakika leo ninayo furaha kukuambia kuwa hitajio lako la moyo linaenda kutimia. Nafahamu kuwa unahitaji kumuoa mwanamfalme. Nitakupatia zulia la miujiza ambalo litakuwa usafiri kwako kukupeleka huko anakoishi mwanamfalme, na hakika itakuwa ni usafiri wako wewe pamoja na mwanamfalme huyo, na hakika utamuoa mwana huyo wa mfalme.
Ala, hajabu kweli. Bwana huyu anaonekana sio binadamu wa kawaida. Hatakuwa ni jini huyu. Lakini nachofurahi zaidi, kanipatia zulia la miujiza. Bila shaka zulia hili litanifaa kwa usafiri. Nitatoka hapa nakoishi na kwenda huko anakoishi mwanamfalme, na hili jambo litamstaajabisha sana mwanamfalme. Punde Aladini aliweza kuliona zulia lile la miujiza mbele yake lililokuwa likielea tena angani, na Aladini aliweza kuliamuru atakavyo. Aladini alilitaka zulia lile liweze kwenda mbali huko kisha kuweza kurejea kwake. Zulia la miujiza, na kuamuru utoke hapo uende huko mawinguni, uweze kurejea tena upesi. Nataka niamini kwa macho yangu mwenyewe kama kweli unaweza kufanya hivyo. Aladini alisafiri kwa zulia lile na kuweza kufika katika kasiri la kifalme. Hakika ilikuwa ni furaha isiyo na kifani kwa Aladini, kwa kuwa ilikuwa ni mara yake ya kwanza kuweza kukutana na binti huyu wa kifalme. Mwana mfalme, jina langu naitwa Aladini. Ni kijana anayotoka katika familia ya kimaskini. Nina kijumba changu kidogo tu kinachopatikana huko porini. Mwana mfalme, mimi nina hekima kweli, tena hekima iliyosheheni tabia njema ndani yake. Naahidi kukutunza katika kipindi chote cha maisha yetu. Lakini siyo hilo tu mwana mfalme, ninalo zulia la miujiza ambalo naweza kukusafirisha kukupeleka sehemu yoyote utakayo duniani. Hivyo kama unataka kuona uzuri wa dunia, karibu uweze kushuhudia mwenyewe mwanamfalme. Aladini, uzuri wa maneno yako yanasadiki ukweli wa tabia yako. Hivyo ninayo furaha sana kukutana na wewe leo. Bila shaka wewe ndo ulikuwa kijana nilokuwa nikikuwaza kwa muda mrefu, na leo hii nimepata bahati ya kuweza kukuona kwa uso wangu. Hakika wewe unafaa kuweza kuwa mume wangu. Lakini kabla ya kusadiki maneno yako, yafaa uniweze kunionyesha zulia hilo la miujiza. Nataka kutembea ulimwengu wote niweze kuona uzuri wa ulimwengu huu, na hakika ukifanya hivyo, mimi niko tayari kuwa mke wako wa maisha yako. Ho mwana mfalme, Ninafurahi sana kusikia maneno haya mazuri yaliyotoka katika kinywa chako. Nami niko tayari kuweza kukuhakikishia ukweli wa maneno yangu. Mwanamfalme, karibu tuweze kuogelea pamoja katika anga zuri lililojaa maua, ili leo uweze kushika mawingu kwa mikono yako miwili. Karibu mwanamfalme. Najisikia raha kweli. Naanza sasa kuogelea angani. Mwanamfalme, burudika sasa.